Peter wa PSquare ana albamu yake to Prodigal Album ya tracks 16 aliachia mwezi huu tarehe 2, na humo ndani kawashirikisha wasanii kama Singer, Tiwa Savage, Mohombi, Wande Coal na wengine. Kwa sasa ameendelea kuifanyia promotion album hii N. Ukumbuke Prodigal Album ni albamu yake ya kwanza tangu aanze kufanya kazi kama solo artist, na pressure ilikuwa ni kubwa sana kama ingekuwa ni album kali ya malaa. Na kama unavyofahamu, huu ni mwaka wa 4 tangu kundi la PSquare livunjike, kule Rudeboy akiendelea na maisha yake ya kimuziki na huku Peter au Mr P akifanya ya kwake kwenye muziki. Sasa kwenye mahojiano aliyofanywa na kituo cha television cha Hip TV, Mr P amesema kuwa kwa sasa amekuwa na mafanikio makubwa sana ya kipesa tangu aanze kufanya muziki peke yake ukilinganisha na alivyokuwa kwenye kundi la PSquare. Kwa 100% sina cha kushare na mtu, nachokipata chote ni changu, haihusiani kabisa na mtu mwingine zaidi ya management na timu yangu. Kiujumla ni jambo zuri sana, maana nafanya kitu changu mwenyewe na nipo huru. Naingiza pesa kwa uhuru na uhuru ni ufunguo. Kwa mfano, naweza kupata call kuna show wiki ijayo ya birthday ya mwanangu, na mimi kama msanii sasa hivi naweza kukataa kwamba siwezi kufanya hivyo, lakini ilikuwa ni ngumu sana kama ningekuwa kwenye kundi. Hapa alikuwa anajaribu kutuelezea zile shows ambazo madoni wanaalika mastaa wakubwa na kuwalipa kisha wanafanya private shows kwenye matukio yao. Mfano, mapema mwezi huu Wizkid alifanya performance kwenye birthday ya mtoto wa rais wa Ghana Nana Akufo. Peter aliendelea kwa kusema, pesa ninayoipata kwa sasa siigawi mara tatu, yani wasanii wawili na management, bali nao mimi ndiye mwenye mamlaka. Nafanya muziki kwa ajili gani? Ni vile ambavyo ninaufeel na sio kwa ajili ya pesa, lakini ninapokuja swala la pesa pia ninaingiza kiasi kikubwa ukilinganisha na vile ambavyo nilikuwa kwenye kundi. Huyo ni Mr P ama Peter wa PSquare. Hii hapa ni SNS, mimi ni German.